Aya, kwenye studio zetu za Radio Maisha leo
Ladies and gentlemen, boys and girls.
tumefaidika sana kupata nafasi kuongea na CEO wetu hapa Standard Group ambaye ni Mr.
Uh-huh.
Orlando Lyomu. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
How does it feel to be here? Tunakutanaga tu kwenye corridors. Hi, hi, hi boss, hi boss.
It feels good. Nafurahia kuwa hapa. Si kila siku napata nafasi ya kuingia kwenye studio.
Umeleta tension bana. Umeleta baridi huku, usione hivi watu wamesimama hapa. Baridi iko mingi.
Nitaambia pumua, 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 exhale, kisha utarelax.
Unajisikiaje ukipita sehemu alafu watu kuna tu hiyo tension, unajuaga unajisikia vipi?
Unajua sasa ile tension watu wanajiletea, sababu mi ni binadamu tu kama wewe, ni vile tu kazi ambayo mi hufanya ni tofauti. So hakuna haja ya tension. Otherwise labda kuna ile tension sababu kuna makosa unafanya, lakini ikiwa hauna makosa unafanya kazi yako waifanya vizuri,
Uko sawa.
Unasema watu wanajibabaikia bure.
bure tu.
Hakuna shida yote.
Kabisa hakuna.
Watu wa breathe in na wa breathe out.
Breathe out.
Jamani, wale walikuwa wameshikilia matumbo, tumeambiwa to breathe in.
Jiachieni.
All right, it's so good to have you kwenye studio zetu. Najua tulikuwa tumepanga hii kuanzia Disemba, lakini of course kwa sababu ya I mean, mambo mengi tu hatukuweza. COVID imeku treat vipi mambo ya corona, wewe katika kazi zako na wewe tu kama binafsi yako?
Nikianzia kibinafsi, unajua COVID ile imekuja na mambo mengi, sababu kuna wale tuseme familia ambao wameathirika, kuna wale marafiki wameathirika. Ukiangalia hata hali ya kiuchumi, watu wengi sana wameumia. Na unajua sisi katika hizi familia za Kiafrika, huwa mtu mmoja lazima unabeba wengi.
Yeah.
So unakuta katika ile circle yako kuna wengi ambao wanakuambia sasa sina kazi, sina vile.
True, true.
So COVID kwa ujumla imeleta mambo mengi. Kikazi, wacha niseme kuna changamoto nyingi sana.
Yeah.
Sababu ukiangalia uchumi umeathirika.
True.
Zile fedha ambazo kampuni imekuwa ikitengeneza zimeteremka, yani ile revenues. Na pia tunajaribu kuhakikisha watu wamebakia katika kazi zao.
True.
We want to ensure employment imeendelea. Na si rahisi kufanya hivyo kwa wakati ambapo unajua zile pesa zinakuwa ni ngumu kupata. Lakini hata kwa hayo yote tumejaribu. Tulifurahi kuwa wakati ambapo tuliuliza employees watuelewe ili tuseme kila mtu apunguze kidogo ili tuweze kupita huu msimu, na watu wakakubali.
Yeah.
Because sometimes ukiwa mtu kama CEO, unajua na watu wafikiria hapana, huyu anatunyanyasa tu. Wakati mwingine inabidi mvute upande mmoja nyinyi nyote. Others ikiwa CEO anavutia upande huu, wafanyakazi wanavutia kule, ikiwa ni ile wanasema kila mwamba ngoma ngozi avutie kwake.
Vuta kwake.
Unajua misemo, sikujua unajua hiyo.
Umeongelea swala la wafanyikazi kusema labda wananyanyasa na vitu kama hivyo. Lawama kama hizo waga unadili nazo vipi? Kwa sababu ni vitu ambavyo unakugonga navyo kila siku.
Kweli, utapata mara nyingi watu wakisema hivyo, labda shida ya kwanza ni ile information gap. Unajua inatakana management wawe wanaweza kuongea ama kupitisha information regularly. Ikiwa nina mikakati fulani, kuna sera fulani tunajaribu kuweka na iwe tunaziongelea katika mikutano ya management peke yake.
Yeah.
Wengine wasije kujua ni nini tunapangia. Wakati utakuja kusema haya hivi ndio tumesema twende, hautapata ile support readily. Lakini ni muhimu unajaribu kuchukua watu mwende safari pamoja. Ukianza unaambia tunaanza. Ukitaka kwenda mwendo wa kasi unasema jamani, tujaribu tuweke mwendo wa kasi twende pamoja. Ukitaka ku slow down hivyo, lakini isiwe wewe uko mbele wengine wako nyuma kisha walalamika. So lazima ujue how to deal with those gaps.
Alright. So Orlando, kwa watu wengi ambao wamekuwa labda wanakusoma kwa magazeti, wanakusikiaga ukitoa, wakati wa annual meetings unaongea pale. Wanataka kujua umetokea maeneo gani hapa nchini Kenya? Labda tu kutueleza.
Unajua ukiuliza watu wengi hilo swali wanasema mimi Mkenya. Lakini pia hatuwezi kataa asili zetu.
You know?
Mimi natoka upande wa Western. Mkoa wa Bungoma, ama siku hizi inaitwa county. Wakati ule wa zamani ilikuwa ni mikoa, siku hizi ni county. Eneo la Webuye constituency.
Wamesikia raha sana hao watu sahi popote walipo.
DJ.
Ehe. Oh, DJ ni wako? Hey, DJ.
Wewe mzaliwa huko ama huko tu ndo nyumbani?
Kule ni nyumbani, kuzaliwa mimi nizaliwa Nakuru. Mi ni mtu ambaye nasema Mkenya sababu mi nimeishi katika kila sehemu la hili nchi.
Oh, hiyo inamaanisha nini? Kwa sababu wazazi walikuwa wanatoka sehemu moja hadi nyingine ama ilikuwaje?
Ilikuwa hivyo. Marehemu baba yangu alikuwa katika kazi yake, alikuwa anatembea tembea kila mahali, anapostiwa sehemu nyingi nyingi. So katika upbringing yetu ilibidi tuishi sehemu nyingi.
Wajua kwa watu wakikusikia mko katika capacity yako kama CEO wanasema huyu firstborn huyu. Huyu lazima alikuwa firstborn. Huo ni ukweli ama ilikuwaje?
Mbali sana na firstborn.
Wenyewe kwenu mko ngapi afu wangapi kwanza?
Mi kwanza ni wa katikati.
Familia ya watu wangapi? Watoto wangapi?
Familia yenyewe ni kubwa. Unajua mzee alikuwa wale wazee wa kitamaduni wale, wale wana believe kuwa familia lazima iwe kubwa. So tulikuwa wengi, kina mama wa kambo walikuweko. Lakini sasa kwetu kwa ile nyumba yetu, unajua tusema kuna nyumba na kuna kwa baba. Kwa nyumba tuko watano.
Oh, kwa mama mko watano. Alright.
Mtoka kwa familia ambayo ni familia ya kidosi, familia ambayo inajiweza, ama kwani ile familia pia inapambana tu kung'ang'ana tu na maisha?
Siwezi sema kuwa ilikuwa familia ya kidosi na wala siwezi sema ilikuwa familia ambayo haina. Unajua kuna ile unasema tu middle class family. Because my father alikuwa ile wale wanaitwa working class. So we could afford the basics. Utaenda shule vizuri, utavaa nguo si mbaya. Unajua maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida. Na wakati ambapo unakuwa, ndoto yako ilikuwa ni nini? Maanake sasa kuna wale ndoto zao ni kuwa madaktari, pilot, walimu.
Pilot.
Kama mamako ni mwalimu, unajua watoto wa walimu walikuwa inspired na walimu. Kwako wewe ulikuwa unawaza kuwa nini?
Wacha kwanza nikueleze hii story. So unajua nikiwa shule wazazi wangu waliona huyu ni kama anaweza kuwa either mhandisi ama daktari. Unajua zile grades wapeleka nyumbani wanaona namba 1 kwenye darasa. Ikiwa umefanya vibaya sana namba
Kwa unapiga sana.
We.
2.
Ukiwa umefanya vibaya sana unapigwa namba 2.
Kuna wakati tulisifika. Alafu so ikawa baba yangu akaona huyu mi nataka awe daktari. Na ikawa kulikuwa na rafiki yake mmoja ni daktari, ananiambia niende niangalie vile anafanya kazi. Lakini unajua kipenda roho hula nyama mbichi. Mi ile udaktari sikuipendelea hiyo kabisa. So siku moja rafiki yake daktari amekuja pale nyumbani, nadhani alijaribu kumuimpress. So akaniuliza mbele yake, na sasa wewe ukikuwa wataka kufanya nini?
Babako huyo sana uliza.
Akaniuliza, mimi nikauliza, vile mimi naona nataka kuwa mhasibu mkuu, yani ile chief accountant. Mi hata sijui ile akili nilikuwa nimetoa wapi, lakini it sounded nice, unajua chief accountant. Alafu kulikuwa na rafiki yangu mmoja babake alikuwa chief accountant. Hata sikuelewa hiyo kazi inafanya nini ama inahusu nini, lakini hivyo ili sound vizuri.
Ili sound vizuri.
Na nakumbuka mzee hakufurahi. Aliuliza hata hiyo ni nini, hata waielewa. Lakini nikaona okay, wataka niwe daktari, nikasema, lakini hiyo ndio ilikuwa the first career option that came to my head.
At the first time uliulizwa unataka kuwa nini, ambapo ulikuja ukawa ukweli accountant at some point in your life.
Yes. Ndio. Kabisa.
Alright. Angalia, so pale ni Nakuru umesema sasa
Nilizaliwa Nakuru.
ulizaliwa Nakuru, lakini kulelewa ikawa ni sehemu nyingi.
Sehemu nyingi, kuna wakati hata tuliishi nje ya nchi nikiwa bado mchanga.
Kwani anafanya kazi gani alikuwa?
Alikuwa mtu wa mambo ya agriculture, horticulture.
Ah, okay.
Yeah.
Skuli umeenda wapi pale?
Skuli nilienda nyingi, lakini wacha niongelee ile ambayo nilikaa kwa muda mrefu na nikafanya mitihani ya standard 8. Ilikuwa Molo Academy ambayo iko mji wa Molo. Kama wajua Molo, unajua ukitoka Nakuru ukianza kuelekea upande wa Eldoret, Molo iko pale karibu kilomita 50 hivi nje ya Nakuru.
Yeah.
Kule ndio nimesomea. Nilikuwa boarding
Yeah.
kuanzia wakati nilikuwa na miaka 10 hadi nilipomaliza standard 8. Kutoka kule nikafanya vizuri, nikaitwa kwenye national schools. Siku hizo zilikuwa zinaitwa national schools. Unajua siku hizi system ya elimu imebadilika kidogo.
Nikaitwa kule Moi High School Kabarak. Kule ndio nilifanyia masomo ya high school miaka 4. Wakati wetu ilikuwa ni 844, kwa hivyo ilikuwa ni miaka 4 ambapo nilipomaliza kule, again nikajikuta kibahati bahati, unajua saa zingine ukiangalia nyuma, wakati tulikuwa tunafanya ile selection university courses, nakumbuka ya kwanza ili kutii wazazi wakawa sema either uchukue udaktari ama uhandisi, so nikachukua ile civil engineering.
Yeah.
Sasa nisema okay, wazazi wanataka niwe mhandisi, haya basi nikaeka hiyo na sikufikiria second option kusema kweli.
Ukaweka hiyo.
Na unajua ukiwa kule mbali hauna mtu wa kuuliza hii ni nini, hii ni nini. So kuangalia ile list nikaona kuna kitu imeandikwa hapo inaitwa Bachelor of Commerce. Hata sikujua Bachelor of Commerce inahusiana ni nini, na nikaiselect. When I look back huwa najiambia nikiwa na nafasi ya kumentor wanafunzi nafurahia, sababu unajua ni muhimu watu waelewe nafasi ambazo ziko nje.
Yes.
Wakati wetu ilikuwa ni kubahatisha tu, lakini uzuri ni kuwa zile choices tulimake hazikuwa mbaya, lakini hatukuzielewa wakati huo.
Did you feel like sasa ukiangalia nyuma una feel you make the right choice?
Definitely, sababu kama singe make the right choice sidhani ningekuwa hapa saizi nikiwaongelesha. So sina regrets zozote, sababu hata nikibadilisha maisha yangu angeenda upande upi.
Yeah.
The life I have today is because zile decision nilimake wakati ule ndo zimechangia kunileta mpaka mahali ambapo niko leo.
Kwa sasa hivi.
Ehe.
Alright. Now, kwa kusema kweli alikuja akawa accountant. Hii ni kampo gani sasa umeenda?
Kabla kwanza niwe accountant. Okay, wakati nilifanya masomo ya form 4 niliitwa chuo kikuu cha Nairobi na nikajikuta kwenye hiyo BCom. Wakati wetu nakumbuka kulikuwa na mashindano, kulikuwa competition ilikuwa tight for zile courses kama uhandisi, udaktari, architecture, na nikajikuta nilikosa ile cut off ya uhandisi na pointi moja.
Ah,
Usiseme mi huwa na celebrate hiyo point moja, sababu mi huwa naona hiyo ndio imenileta.
Hiyo ndio imekuleta huku.
So and I was very positive about it because to be honest sikutaka kufanya, ilikuwa ni choice ya wazazi, alafu kulikuwa na ile akili imenituma.
Nataka.
Ni baadaye ndio nilikuja nikaelewa kuwa hii Bachelor of Commerce ama shahada la elimu ya biashara ilihusiana sana na ndoto yangu ya kwanza ya kuwa mhandisi mkuu.
Ah, yeah, true.
Hiyo connection ilikuwa, naweza sema ilikuwa tu coincidental. Sasa nikiwa kule nikaamua mapema mapema nianze kusomea taaluma ya uhasibu, yani CPA. Because ukitaka kuwa mhasibu lazima ufanye zile professional courses on the side and you qualify.
Nataka tuje na hapo sasa, kwa sasa hii ni wakati umemaliza BCom, sasa umeanza kuchukua courses.
Ah, si tulikuwa tunafanya inaitwaje, you double up.
Ukiwa tu within you double up.
Yeah, we were trying to save on time.
Nataka tuje na hapo ndio tuelewe vizuri vile ambavyo ulikuja ukaingia sasa kwenye corporate world. Wanasemaga Clemo, hakuna watu ambao ni unanipata?
Wagumu. Watu stingy.
Eh.
Mkono gamu, eh?
Watu mkono gemu.
Aja tuembe kama uko kwenye shamba pia.
Ah, ndo hapo unatuambia pia. Sio watu wanasema msanii King Kaka anamkubali sana, anasema anapenda wengi Kenya, lakini huyu ana stand out.
Na msanii ambaye anamkubali. Aha.
So King Kaka mfikishieni hizo habari tafadhali, mwambie kwamba ameambiwa na CEO wa Standard Group kwamba nini kitu gani ambacho unakipenda sana kwa King Kaka?
Unajua mi hupenda wasanii ambao wana incorporate kuna ile artistry, lakini pia ukiwa na zile messages, because unajua mziki nadhani si lazima iwe tu ni kelele ambazo watu wanafurahia.
Kelele.
Inatakana pia mziki mzuri uwe na message. Ukiangalia pia wasanii kama Sauti Sol, ukisikiza nyimbo zao huwa zina ile communicative message ndani yake.
Yeah.
Unajua sasa mimi umri wangu hauniruhusu tu kurukaruka ovyo ovyo, lazima nifurahie.
Kwa hivyo wanasema ikija masuala na gengeton kidogo hapo haushiki.
Labda ikiwa imeshika sana, kila mtu arukaruka una join, lakini unajua zingine zinakupita tu.
Ah, na zitakuwa Gengeton niogope. Gengeton sio singe ku advice.
hivyo sana.
Na unajua mimi ni mtu ambaye nina vijana ambao wanaenda kubalehe.
Ndio hiyo sasa.
Sasa itakuwa tunashindana nao. Unajua sasa nitakana nitoke kwenye arena waingie.
Waingie kwenye mchezo. Tukirudi kwa Mr. Orlando Lyomu ambaye ni mkurugenzi.
Mkurugenzi.
Nimeona unajua Kiswahili sana kunishinda. Oh my God, ulikuwa unasema watu mhasibu, sijui mhandisi. Me I'm like, who are those people? So kwa Kiswahili CEO ni mkurugenzi mkuu.
Mkurugenzi.
Mkurugenzi mkuu ni managing director, CEO ni afisa mkuu mtendaji.
Afisa mkuu mtendaji.
Yeah.
Yaani, na sisi tunajiita watangazaji wa Kiswahili. Hii ujuaji wako wa Kiswahili umeujua wakati ambapo umeanza kufanya kwenye media ama tu throughout your life? Kwa sababu nakuta watu wengi kwenye corporate world wanazungumza sana Kizungu, yani Kiswahili kama hawashikanishi hivi.
Katika masomo yangu nilipenda sana masomo ya Kiswahili, na hata wakati wa mitihani nilifana sana kwenye masomo ya Kiswahili. So Kiswahili changu ni cha kutoka mbali. Lakini unajua sasa siku hizi katika mambo ya corporate world hata kinaanza kupotea. Lakini kuna wakati nilikuwa na Kiswahili sanifu zaidi.
Ama
Role model wako amekuwa nani?
Kimaisha?
Yeah.
Role model kuna wengi.
Kikazi pia.
Nilikuja nikagundua kuwa katika hali ya maisha ni ngumu. Okay, wacha niongelee kwa nafsi yangu. Sina mtu mmoja ambaye ningesema ni role model.
yeah.
Kuna watu wengi, yeah? Sababu utakuta kwa mfano kuna mtu atakufunza ile discipline, mwingine atakufunza humility, mwingine atakuonyesha ile work ethic.
Yes. True.
So unakuta katika maisha yangu role models wamekuwa wengi, yeah? Na katika ile kila situation kulikuwa na wale watu I used to look up to, yeah? Wakati kwa mfano nilianza kufanya kazi, kulikuwa na CEO mmoja alikuwa very particular. And when I look back, tulikuwa tunamwogopa vile ulisema, mimi nikipita mahali watu, hivyo ndio tulikuwa, akiingia kwenye lift hata kama ulikuwa umeingia unatoka.
Unatoka kidogo breathe.
Si ubreathe, aende, unajifanya umesahau kitu na unajua.
Oh.
So nikaja kuona kuwa my role models zilikuwa wale watu ambao watanifunza kitu.
Okay.
Yeah. So hata nilipokuja kuwa sasa nimeingia media industry, hata wakati nimekuja nikakuwa CEO, kuna wale ambao niliwapigia simu nikasema, "Hey, tuweza kunywa kahawa ili unipe mawaidha moja mbili tatu."
Yes.
So katika kila stage of life I try and get a role model who can help me.
Yes. Through that journey.
Ndio.
Turudi back pale sasa ndio uko kampo, you are una pursue BCom on the side, bado unachukua zile certificate za accountancy pale. Ehe. No, umesema university ilikuwa ni UON.
Yeah.
You the mighty.
Chuo Kikuu cha Nairobi, the Nairobi.
The tuliamua si UON tu ati hivi hivi tu.
Yeah. Yeah, University of Nairobi.
Alright. Haya, ukamaliza pale. Kupata kwako kazi ilikuwa ngumu ama ilikuwa kitu rahisi? Kuna watu wanafanya kazi ya kutafuta kazi wajua Nairobi.
Kwangu kazi ilikuwa ni kazi ya kutafuta kazi. Ndio uelewe ilikuwa, unajua nilipoenda chuo kikuu, nilikuwa kiasi ni kama nimechoka na ile focus on academics only.
Okay.
So nikaenda kule nikasema I must discover my other side, which I think was a very good thing. Ilikuwa ni jambo la muhimu because siku hizi unakuta watu ambao unaambia huyu ni mtu mwanafunzi alipata A, A, A kila mahali, lakini ukimpa shida fulani ama challenge fulani, mwambie haya tatua, kwa hawezi. Ukimweka kwenye ile interview ajaribu kujieleza, hawezi. So ni muhimu, na vile niliona wakati huo ilikuwa ni muhimu nijifunze zile what I would call social skills.
Yeah.
So wakati nilienda kule, hata nikajaribu biashara.
Gani hiyo?
Biashara nilifanya kule, mi niliuza hot dogs.
Oh.
Ilikuwa naenda Farmers Choice wananiletea zile sausages zao, nakimbia kule Westlands sababu chuo chetu kilikuwa pale Lower Kabete. Napanda matatu nakimbia Westlands nanunua ile mikati. Jioni jioni saa zile kina dada kama wewe Mwende wenye walikuwa hawapendi ugali na kusukumana kwenye dining hall. Nawauzia. Wakati masomo yakazidi, ikabidi niandike mtu ajaribu kunisaidia katika hiyo kazi. Pia mi na mwenzangu ndio wakati huo pool ilikuwa imeanza kushika moto, kila mtu anasema unajua kucheza pool, unajua kucheza pool.
Ikabidi ile, lakini sijui kama mzazi asikiza, lakini
Pia nyiwa mnaogopa wazazi.
ilibidi wakati ule tukaona nafasi, and this speaks to calculated risks.
Yes.
Tukaona nafasi pale chuo kikuu cha Nairobi Kabete campus, kulikuwa na jamaa alikuwa ameleta meza yake kisha akaitoa, na alipoitoa watu wakawa washapata ile kama addiction ama sijui nisemeje, wanataka kucheza. So siku moja tuko mahali, nilisikia mtu akuza kama huyo anachapa dunda, enzi zetu tulichapa. So tuko mahali dunda, tumeketi tunasema ule jamaa wa pool si arudishe meza, and then mmoja wetu akasema, lakini kwani mnataka arudi, si mtafute nyinyi wenyewe muweke? Akasema, "Ah, kweli kweli." So kutoka hapo unajua unafikiria tu ni ile mazungumzo tu ya hivi hivi. Baadaye tukafuatilia tukasema tufanye ama tusifanye. Ah, sisi hao panda matatu kenda Kariobangi Light Industry kuheshimu kule. Kulikuwa na jamaa fulani alikuwa amemakinika, alikuwa anaweza kutolea pool table among the pioneers. Unajua ilikuwa ukienda Nairobi Sports House pale ilikuwa about 200,000. Yeye alikuwa anakuambia 70,000 anakutolea replica.
Wewe.
Lakini 70,000 ukiwa mwanafunzi wewe ni
Ngumu, ngumu.
Sipata wapi?
ngumu, ni ngumu. So ndio nasema, so ikafika wakati fulani kaongea na rafiki yangu, nilikuwa nimefanya holiday job uzuri, sikuenda kununua ati redio nini. Unajua siku hizo ilikuwa kupata pesa kidogo mtu ananunua boombox nini. Mi pesa zangu zilikuwa bado ziko pale, lakini hazikuwa za tosha. So umepatiwa school fees. Sasa mi nimechapa mahesabu, haziingiani. So nikasema hii ni ile unaita calculated risk. Nikasema ninaweza chukua hii school fees
Ah, ah, ah.
niongezee kwenye hizi pesa nifungue biashara ya pool table, kisha itakaporudisha niende
Ya pool table.
Lipe.
nilipe. Remember mimi naongelea calculated risks, eh? Na hivyo ndio nilifanya, lakini
Na ikarudisha.
Sidhani.
ikarudisha kwa mwezi.
Ilirudi? Ah.
Within 2 months actually nilikuwa nimepata za kutosha kwenda sasa kulipa ile school fees, na kutokea hapo ikawa sasa maisha yakabadilika, sababu ilikuwa watu wanacheza kila siku.
Kwa ufupi ukawa sonko ukiwa kampo.
Ah, nilikuwa sonko by any standards, nilikuwa sonko. So katika hiyo hali nikaanza kujijua kivingine.
All right.
Nikasema unajua, it's not just about getting grades, it's also about exploiting your potential.
Okay.
So lakini ikawa sasa wakati tulimaliza shule, unajua watu wengi walikuwa wanaenda zile audit firms, yeah? Zile zilikuwa zinaonekana ndio ukipata kazi kule wewe umepita, wewe umeomoka, bas.
Umeomoka, siku hizi wanasema kuomoka.
Ikawa sasa sikuwa na bahati. Wakati walikuwa wanafanya interviews, wanasema, "Ah, you are not," watu walikuwa wanasema be among the best and brightest. Ikawa si ati sikuwa naweza kupita zile interview, lakini kuna, I think ilikuwa mwaka wangu wa third year, kuna grades moja mbili zilienda kasoro, na unajua maishani lazima upate zile setbacks. Na nikaambiwa, wewe inaonekana you are not stable. Mbona umepita umepita umepita, lakini hapa haukupita. Nikasema pia hawa interviewers ni kama hawaelewi. Consistency si wakati unateleza mara moja. Consistency ni wakati umemaintain. Kuteleza ni kawaida, lakini nikasema hiyo itaniua spirit yangu.
Yeah.
So kutoka hapo ikawa wengine washachukuliwa kwenye audit firms, sasa mimi ndio huyo, ilikuwa tunaita tarmacking.
Ukaanza kazi ya kutafuta kazi.
Nikaanza kazi ya kutafuta kazi. Na kwa vile sikupenda kukaa idle, kuna rafiki yangu alikuwa na printing business pale inaitwaje, Luthuli Avenue. Nikasema afadhali niende nimsaidie hata kama hata nilipa kuliko nikae nyumbani bila kazi. So nikamsaidia saidia, lakini uzuri ikawa sasa pale ilikuwa kama base ya operation. Naenda pale namsaidia, lakini pia unajua siku hizo hakukuwa na simu za rununu hizi mobile phones hizi. So ilikuwa ni landline peke yake. Kwa vile alikuwa na simu ya ofisi, ikawa hiyo ndio contact line. Nikiapply mahali hapo ndio watanipigia. Kukakaa hapo nikapata kazi, wacha niseme ilikuwa si kazi mbaya, lakini ilikuwa ni kazi ambayo ya kushikilia tu, sababu ilikuwa inabidi nitoke, wakati huo nilikuwa naishi pale Buruburu, na kazi yenyewe ilikuwa inabidi niende Masai Lodge. Sijui kama waelewa Masai Lodge iko upande gani, upande wa Nazarene kule.
Masai Lodge sijui ni Oh.
Unapita sasa hii Magadi Road, Ukielekea Rongai kisha
Ah.
kuna barabara inaitwa Masai Lodge Road.
Ndo kazi yako ya kwanza sasa hiyo.
Ili
Sasa kule ni Nazarene kule. Kama unajua Nazarene University umeisikia ni upande huo. Siku hizi hakuna bodaboda, hakuna matatu.
Unaendaje?
So ukifika pale barabarani ukishukishwa na matatu, barabara ya vumbi ilikuwa ni inaitwangwa leg propulsion, unajua 202 1 2 1 2 mpaka ufike.
We. Hiyo kazi ya kwanza ilikuwa inalipa pesa ngapi?
Salary ilikuwa variable. Unajua siku hizi naona watu wanalalamika, yangu ilikuwa variable, miezi fulani 5,000, biashara ilikuwa nzuri 10,000. Kwa mwezi mbaya ilikuwa inatosha fare tu.
Sasa
Hiyo tunaongelea miaka gani?
Mwaka wa 1999.
hiyo ni time ambayo ni kazi ya accountancy sasa. Wewe ni accountant time hiyo.
Hata hiyo sasa si accountancy, hiyo ni bookkeeping.
Ni book.
Unajua kuna tofauti.
Tofauti ni gani?
Tofauti kwa bookkeeping ni ile kazi yako ni kuhakikisha zile entries zimekuwa recorded. Ukianza kuongelea mambo ya accountancy sasa ni ile unapatiwa a bit complicated problems to deal with.
Yaani umepanda panda yani.
Sasa inataka weledi fulani hivi.
Na hiyo ni kazi ya kwanza. Uliketi pale sana ama ni kazi ambayo ulipita ukienda?
Nilifanya kwa miezi 9 kwa sababu nilisema sitaiwacha hata kama hainilipi sana, sitaiwacha sababu nikikaa nyumbani nani atanipa 5,000? Na pia niliona kuwa napata experience.
True.
Unajua siku hizi watu hawaelewi kitu kimoja. Unaangalia pesa wasahau kuwa pia kuna kitu unafaidika, experience.
Yes. Yes.
So kwangu niliona ile experience ni muhimu hata kama sipati pesa za kutosha.
Thank you for that. Kwa sababu gani? Lately kumekuwa na mazungumzo ya namna hii kwenye mitandao hasa vijana wakilalamika, young people especially from Campo ambao wamegraduate, wanasema makampuni yanawa waste. Yanawa waste kwa sababu hiyo ku waste sasa, ati wanasema kwamba wanachukuliwa, wanaambiwa tu wafanye kazi, hakuna pesa, hawapewi pesa yoyote, wanatumika.
Pia yanawatumia.
Wao wanaona, wanaichukulia kama kutumika, especially when they're working for especially internship na hawalipi pesa yoyote. Wewe kama mtu ambaye apart from yani uko katika position ya CEO, unaweza kuzungumziaje hilo swala?
Unajua wale ambao wanapata internship mu husema wana bahati. Because hata mi nilipokuwa chuo kikuu nilipata nafasi ya kufanya internship pale Mombasa, Bamburi Cement. Na nikapata ku experience ile hali ya work environment. Hata kama ilikuwa pesa ni si nyingi, lakini nilikuja nikaanza kuona first hand vile ambavyo kampuni zina operate. Ukweli wa mambo ni kuwa ukiwa intern, najua kuna mahitaji fulani labda unaona nafanya kazi, lakini ukiwa umetoka shuleni nini waelewa? Labda waelewa masomo, lakini kazi huelewi. So ukipatiwa ile pesa unapatiwa, huwa mara nyingi ni ya kukusaidia mambo kama fare. Siku hizi nasikia watu wanasema leta fare nile. Unajua mambo ya fare ama ile walipia kama lunch ili usipate shida shida. But internship hutakana kupatia mwenye kuandikwa ama kupatiwa nafasi an opportunity to learn.
Yes.
That's the purpose of internship. It's not ati unakuja unasema sasa mimi ni expert. No, internship inakupatia opportunity uweze kuelewa kuwa umesomea taaluma fulani, lakini hivi ndio vile ambavyo hiyo taaluma itakuwa applied kwenye real environment.
Yeah. Okay.
So ukipatiwa internship sema ya miezi 6, inatakana kukufungua akili na macho ili uone sasa nimesomea hivi, lakini nikitaka kufaulu hapa lazima ni apply kwa njia hii ama kwa njia fulani.
Okay. Yes, tunaendelea na kupiga story na Mr. Orlando Lyomu ambaye ni CEO hapa Standard Group, akiwa anasimamia zinaitwaje, station tofauti tofauti ambazo zinamilikiwa hapa, ikiwemo Radio Maisha, ikiwemo BTV, KTN News na nyingine nyingi ziko.
Ikiwemo KTN pia.
Wakati tunavyozungumzia hivyo, tunazitaja stesheni nyingi kwamba wewe unahusika kuzisimamia na vitu kama vile. Nini inakuja kwa akili yako? Unajisikia kwamba yes, hapa nimefika, hapa ndio mahali nilikuwa nataka kufika, ama unahisi pressure?
Imefika.
Sidhani nimefika. Huwa nikiangalia huwa sijisikii kuwa nimefika because Wajua kupatiwa majukumu kama ambayo yale ninayo na ufikiria umefika, basi ni kumaanisha utaamka kila siku ukifikiria basi I've already achieved. Mi kwangu nikiangalia mambo hayo yote nakumbuka kuwa lazima nitie bidii zaidi. Unajua inasemekana to those a lot is given, a lot is expected. So ukiwa unasema niwe radhi, ukisikia majina yote na unasema "Ah, sasa nimefika," ni kumaanisha huelewi uzito wa kazi hiyo.
Okay.
Ni kumaanisha kuna watu wengi maisha yao yako mkononi mwako. Wawekezaji wa kampuni wanakutarajia wewe uendeshe mambo ya kibiashara vizuri. So na ukiwa na biashara nyingi ama kampuni ikiwa na brands nyingi, ni kumaanisha pia ile inaanza kuwa more complicated. Na pia pressure, unajua kitu moja nilijifunza mapema ni kuwa pressure is partly mental.
All right.
Ukikubali kuweke chini, itakuweka chini, itakubwaga. Lakini ukidevelop zile mechanisms, jinsi ya kudeal na pressure, itakuwa kila siku ukiamka hauoni pressure, wewe waona changamoto tu. And maisha lazima kuwe na changamoto, na ukiona changamoto na useme sasa, ah, niko under pressure, most likely utajikuta hauna ile initiative because pressure inakufanya unakuwa unproductive. Sasa mi ni mtu ambaye mara nyingi watu niambia I remain calm, I remain cool. Hata kukuwa na mioto ya waka na nini, because wacha nikuulize sasa, ukianza kuwa na wasiwasi itakusaidia vipi?
Panic.
Panic itakusaidia vipi?
Haiwezi.
Haiwezi kukusaidia.
Sasa
Wengi wetu tunajua uCEO ndo cheo cha juu zaidi. Je, baada ya hapo unalenga wapi?
Mi nalenga kufanya what kwa kizungu nitasema living or making transformational impacts. Unajua sasa uCEO si is not the pinnacle. Hii ni kazi tu. Mi hata ukiniuliza tangu nianze kufanya kazi, hakuna hata siku moja niliota ndoto nikasema nataka kuwa CEO. I used to say because nimesomea mambo ya uhasibu na mambo ya fedha, nilikuwa naambia watu nataka niwe the best finance person.
Yes.
Kampuni ikiniandika nawapatia solutions the best. Sikuwahi fikiria lazima niwe CEO because nilikuwa naamini kuwa ukiwa mzuri kwa kazi yako, kama wewe sasa Mwende, wewe na Clemo hapa, mkifanya kazi yenyu kwa weledi, muwe ni watu ambao mmesifika sana.
Na tumesifika sio?
Kabisa.
Tumesifika.
Utakuta ile faida ambayo mnaleta kwenye kampuni yeah, itakuwa hata kubwa kushinda labda ya wakubwa wenyu.
Ndio kweli.
Sitaki kuwataja hapa, mi niko hapa.
Hata hiyo sasa sitasema amen. Ningependa kesho nije.
Lakini hivyo ndio kweli, unakuta contribution si lazima uwe pale juu ndio ulete ile impact kubwa zaidi.
Okay. True, I agree.
Yeah.
So having hiyo mentality ya kwamba ulikuwa unataka kuwa bora katika mambo ya financing and all that. Sasa tuongee kuhusiana na hii transition ambao ulifanya baada ya kujiunga katika shirika la Standard Group. Wakaja hiyo time kukawa kuna hiyo kubadilishwa kwa management na vitu kama vile. Ukaambiwa sasa hii bwana Orlando, opportunity ndio hii hapa. Hiyo siku walikwambia vile, ulikuwa ni kitu umejitayarisha ama ilikuwa ni kitu cha kimekukuja kwa ghafla sana, haukuwa tayari?
Sikuwa tayari. Sababu mabadiliko yalikuja ghafla ghafla.
Sana.
Hata nakumbuka ilikuwa ni siku yangu, ilikuwa nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa wakati nilipata hiyo simu kutoka kwenye mwenyekiti wa board.
Oh.
Ilikuwa masaa kama saa 10 hivi, mi nimetoka natembea ili nipate jua ya jioni, unajua ile watamu sana ile. Nikaona simu ikapigwa, kusema halo halo, nikajua ni nani, nikaambia haya, sasa ndio hivi tumeketi hapa, ABCD imetokea na tumeamua ushikilie. Sasa hata ikabidi kwanza niketi chini, unajua unatafuta the nearest place ili ukianza kumehema isisikike kwa simu, eh? Unajua kwa tembea. So nikaulizwa, so utakubali? Sasa wajua hata kama ulikuwa hujajitayarisha na uambiwe utakubali,
Na ni chairman wa board.
na kazi unaona yenyewe si kazi nyepesi. Kwa hivyo ukisema ndio, unajua jukumu ambalo umelichukua ni lizito sana. Nadhani nikafikiria chap chap, nikasema nitakubali.
Lakini sasa niliposema nitakubali ndio sasa nikaanza kufikiria.
It dawned on you now.
Yeah, because you see, ukisema ni sitakubali ni kumaanisha nini? Na hao wameona kuwa katika kampuni wewe ndio waweza kusaidia kushikilia katika hiyo interim period. Jambo la muhimu ni kuwa the reason nilikubali, and you have to understand history, the historical context. Wakati nilianza kutafuta kazi, unajua ilichukua muda kupata kazi, na nikajiambia ule atakuwa wa kwanza kunipa kazi proper, wacha ile ambayo nilikuwa naenda mpaka kule Masai Lodge Road kule. Nitakapopata kazi ile ambayo nasema sasa hii ni kazi nzuri, nitahakikisha kuwa nitakuwa the best at everything I do.
Okay.
Na nikajiambia pia lazima niwe the best amongst the rest. Na nikasema hiyo promise I'll keep it.
Throughout.
So wakati nilipopata sasa kazi ya kwanza kule Total Kenya, I reminded myself that promise and I worked very hard. Now remember pia kuna just working hard na working smart. Katika muda wangu kule ilifika wakati nilikuwa naambiwa haya, fanya hii kazi nyingine. So kuna wakati nilikuwa nafanya kazi mbili at the same time, two different roles. Kuna wakati pia ikawa nafanya kazi ya watu watatu peke yangu, na wakati huo wote ilikuwa hupatiwi mshahara.
Za hao watu wengine wa una majukumu mengine.
Ningekuwa mtu wa kulalamika ningelalamika, lakini niliona kuwa ninajifunza. You see what was happening is that I had the opportunity to learn a lot within a very short time. Because ukiwa unafanya kazi mbili ni kumaanisha wasomea ama waelewa mambo mawili tofauti at the same time. So by the time nimalize nifike sasa niende kazi the next job ambayo ilikuwa ni CFO. Nilijoin Total September 94 and I became CFO now in the next company in January 2009. So within 10 years nilitoka trenches mpaka top of finance.
Top of finance.
My experience during that journey ni kuwa because nilijicommit kuelewa kazi kabisa. Yeah, hata wakati nilikuja nikajoin sasa Standard, nimetoka sekta ya mafuta, nimeingia media. Jambo la kwanza nilijiambia, wewe ni mweledi wa fedha, finance, lakini huelewi media.
Yes.
So jambo ambalo nilifanya ni kuwa miezi ya kwanza kwanza niliketi kuelewa mambo ya media. Sikujifanya ati mimi ni expert. Nilikuja ndio kama mkurugenzi wa fedha, finance director, lakini nikajaribu kuhakikisha ninaelewa biashara ya media huwa inaendeshwa vipi. Na kila wakati nilikuwa napata nafasi ninaongea na wenzangu, nauliza maswali, nataka kuelewa. So wakati ilifika kukawa na nafasi ya COO, nikaambiwa sasa tunataka CEO lakini tunaona unaweza fanya. Mbona ikawa ni rahisi? Kule nyuma kwa vile nilikuwa na ile akili ya kufanya chochote ambacho nilipatiwa, ikawa sasa naelewa mambo ya IT, naelewa mambo ya procurement, naelewa mambo ya safety. Ikawa sasa I'm very broad in terms of my experience.
Ushawahi futwa kazi?
Hapana.
Haujawahi kufutwa kazi? Ah, ni vizuri. Haya. Aya, pale kwa ustingy, accountants wako stingy, watu ambao yani wanabania mno pesa. Huwa ni ukweli ile ama huwa ni tactic mlisoma shule?
Sidhani accountants ni watu stingy. Unajua lazima utofautishe accountant professional na accountant binadamu. Yani ule unafsi wa mtu.
Quack.
Unajua naweza kuwa in my personal space I'm very generous, but pale kazini zile kanuni za kuwa accountant zinahitaji I become careful. Remember you are taking care of somebody's resources.
Yes.
So huwezi kuja ukawa sasa ati yeye pewa pewa pewa. Hapana, unahesabu, unachunga kuhakikisha zisije zikawa wasted.
Kwa ile huwa ni kuchunga tu, si ati nini.
Hiyo ni kuchunga tu. Ni kama kusema oh, askari yule mwenye yuko pale mlangoni ni hash. Kazi yake inambidi, akikwambia wewe mama kaa kule, lazima ukae kule. Ameandikwa. Lakini labda ukikutana naye kule nyumbani kwake atakukaribisha.
Wacha nipatie huyu mtu pesa. Rehema, kama Rehema ameshika. Rehema. Rehema.
Yes.
Uko na pesa?
Niko na pesa nimepata.
230 unazo ama ni za kubahatisha?
Nakwambia ni zangu 230,000 Kenya shillings.
Piga nduru moja ukiendaga mama yake huko Githurai. Lakini sawa tu.
Nduru ya pesa hiyo.
Lakini yuko Githurai aya sawa, tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja, asante, Mungu awabariki.
Unajua nimemwambia piga nduru kakumbuka yuko Githurai. Unajua
Security. Noma.
anaweza piga nduru hivi ikawa ni story nyingine.
Kavamiwa.
Tufunge basi, tufunge na tuwaite tukitoka, si ndio?
Twende kazi.
Paybill number ni
40 23 65 5 40 23 65 5.
account name unaweka neno nacheza na 100 peke yake.
Ni Maisha shilingi 100 peke yake.
Tukiwa hiyo ni tutatoa kabla tuende kwenye, I mean, tuache timu Maisha jioni. Lakini kwa Orlando labda tukimalizia malizia. Sasa kwa watu wengi wamekusikia, oh, wako inspired sawa. But unajiuliza, huyu jamaa hata tukienda kwa Google hakuna nothing kuhusiana na familia, kuhusiana na nini. Kwa nini uliamua kuweka maisha yako namna ile kwamba everything about you iko private?
That's how I've always been. Nimekuwa mtu ambaye sipendi hizi, being out in the public. I think vile nilivyo napenda mambo yangu kuwa tu private. Wale wananijua wanijue, wale ambao hawanijui si lazima wanijue. La pili ni kuwa unajua hizi kazi ambazo tunafanya kama sasa mi ni media CEO, sometimes it attracts unnecessary attention and it can also come with risks.
I agree. Absolutely.
Sasa nikianza kuanika familia, watoto na nini kule, pia naweza kuwa ninaweka kwenye hatari because huwezi jua nani ana nia mbaya, nani hakupendi, nani hakufurahii.
Yes.
Unajua I've been a victim na nimekuja kuona hata watu ambao hawakujui, wale keyboard warriors na kadhalika watakuattack just because of who you are, not of no, sorry, of what you are, not because of who you are. Wanajua wanamuattack CEO, lakini hawamjui kibinafsi, hawamjui kama ni mtu mzuri ama mbaya.
Yeah.
So I prefer just to stay that, let people know what they know about me, which is I'm the CEO.
All right.
Ikifika mambo ya nyumbani, nikienda nyumbani ukumbuke watoto hawajui CEO, wanajua daddy.
Unajua dadi.
So sitaki kupeleka CEO nyumbani.
For leisure unafanya nini?
For leisure, napenda kucheza mchezo wa golf. Mara kwa mara napenda kualika marafiki zangu, nafanya ile grill ile barbecue.
Barbecue.
I'm very good at it.
Unasikia Clemo vitu za CEOs.
Ndio hizo zetu hizo sasa.
Clemo wako huko sijui basement sijui where.
Tafika huko.
Bwana vitu brand brand, brand brand. Eh?
Yeah, nafurahi yani nakaa naketi chini na marafiki zangu, ule atakunywa soda, ule atakunywa chai, ule atapenda wine, kisha tunafanya barbecue. Pia uelewe kwanza, wakati huu wa corona ni ngumu sana kwenda out, na katika pia position yangu siwezi penda kujiweka katika hali ya hatari, naenda kwenye social places.
Yes.
Unajua na hapa kazini tunaambia watu take care, take care.
Yes.
So you have also to lead by example.
I agree.
Yeah.
Thank you so much for allowing us to talk to you.
Yeah.
Tutafurahia sana. Maneno yako ya mwisho basi, ongea na clients ambao ni wasikilizaji wetu.
Kwa vile ilikuwa inspiration, nitafanya tu quick summary. Nitasema, unajua, young people when they are looking to grow in their careers, do not dream of working to be a CEO. I think fanya kazi kwa bidii. Just become the best at what you do. Ukifanya kazi kwa bidii na uwe na patience, yeah, you must make sacrifices along the way. Remember nikuambia I wanted to be the best. Makosa moja pia nimeona watu wa young people wanafanya, choosing money over career. You want just money, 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 money. In the long term, if you choose a career, it pays better than if you just chase money.
Okay.
And ukiandikwa kazi, usiende kusema nafanya kazi. Peana solutions. If you provide solutions, you'll always find, hata kama ni biashara, you don't sell products, you sell solutions to problems.
Okay.
Yeah. Endelea kulearn, never stop learning. Unakumbuka nikwambia nilikuja hapa ikabidi nijifunze mambo ya media.
Okay.
Lakini most importantly, stay humble. Unajua wengi wetu ukipata title kidogo sasa kifua cha kwacha miraba minne huko watu hawakuguzi.
Kifua juu.
No, stay humble.
Nataka kutembea kama Khaligraph.
Yeah.
Okay, asante sana. Tuko mbele pamoja.